Lakini mwanamke huyu huyu mtangazaji ameuza vitumbua. Toka ameolewa akamkuta mume hana kitu. Ameuza vitumbua, kachota maji, kaosha vyombo kwa watu, kaenda kufua kwa Wahindi, kafanya kazi, mshahara akipata, mume wangu tununue kiwanja, wananunua. Mume wangu kuna hela yangu hii hapa shilingi 2000, hebu ongezea. Mume wangu umeanza kuweka msingi na mimi tofali zangu 5, nyumba ikaisha. Bahati mbaya wakaachana. Uislamu unasemaje? Unasema hivi, sumni sumni zake zote alizoziingiza zitoe, weka pembeni. Hii ndio sheria ya Uislamu. Mwanamke kaingiza katika nyumba, kaingiza milioni 10, nyumba imejengwa milioni 30. Yeye katika vitumbua vyake ameingiza milioni 10, itolewe milioni 10 iwekwe pembeni aliyoingiza. Kisha inabaki nyumba yenye milioni 20. Milioni 20 sasa inagawanywa. Huu ndio uadilifu. Na hii ndio sheria ya Kiislamu. Lakini kinachotokea nini? Milioni 30 yote inawekwa, piga nyumba bei, kata katikati, mpe, sasa nyingine anadhulumiwa. Hii si sawa. Hizi ni sheria, na sheria za Kiislamu ni tamu, zenye ladha. Nani anazifanya kuwa ngumu? Sisi wenyewe. Sasa hapa ndo tunaona mwanamke anadhulumiwa, lakini mwanamke hakutakiwa kudhulumiwa. Mwanamke amepewa nafasi katika Uislamu. Na kweli sasa, kwa sababu tunavovonga sheria zetu, wenzetu wakitusikia wanasema Waislamu wanabana. Utamkuta mtu mwenyewe Muislamu anakandia hijabu, anasema hijabu. Kwa nini unavaa mabaibui? Usikii joto wewe? Wakati yeye mwenyewe anajipepea kwenye gari, anakuuliza wewe usikii joto. Kwa hiyo kaka Mojaji, Uislamu umemtetea mwanamke. Na mara nyingi kwenye mananio vyombo vya jamii, sijui wenyewe mnaita hizi, tunaona wanavyorusha. Mimi napenda siku hizi wanarusha wale wanawake wa Kiirani. Mwanamke kavaa chadori yake kafunga kabisa, lakini hapa ana bunduki yake anaondoka. Juzi tulirushiwa mwanamke amevaa hijabu yake vizuri, chadori. Si zungumzii baibui, nazungumzia chadori kama ile la kwangu, ajifunga na anafanya mazoezi, anazunguka vizuri, safi kabisa. Mimi nafanya kazi zangu zote nikiwa nimevaa chadori langu. Mimi nimekwenda huko Maka, wamesema ukifika pale lazima chadori utalitupa hilo, unafikiri utaweza kuzunguka na mzunguka? Mimi nimezunguka na chadori langu mpaka nimemaliza na nimerudi. Kwa hiyo haya mavazi ni uhuru zaidi, na niwaambie sasa ni matamu zaidi kuliko wao wanavyovaa hivyo wanavyovaa. Mimi hapa sina shida kuhangaika leo, kesho imetoka kimini chekundu lazima nikitafute, kesho kutwa kimetoka kimini cha njano lazima nikitafute. Mimi ninajia chadori langu, navaa baibui langu, na nikitia chadori langu, navaa dela langu, na nikitia chadori langu, naondoka popote na nakwenda popote na nitaheshimika popote, na hakuna mtu atanigusa na hijabu yangu. Lakini wewe ukivaa kimini inakuwaje? Shida. Siku moja tulisafiri usiku na yangu Zainab, tulienda kuzika msiba Tanga. Tukafika pale tukaambiwa haupo, tukaenda huko Arusha wapi sijui Batini, Babati sijui Mpopolini. Kwa hiyo ikabidi tulazimike turudi usiku kwa sababu hatukuweza kulala kule kijijini. Nakumbuka saa 9 au saa 8 tulikuwa tumeshuka pale njia ya panda ya Moshi na Tanga. Ndio tumeteremshwa pale. Yaani tunaogopa, tunatetemeka, lakini msaada tuliopata Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua. Walivyotuona tu, tena baba tu mlevi mlevi tu. Akasema, kina mama, mbona mko hapa saa hizi? Tukamwambia tunatoka msibani. Akasema njoni njoni njoni. Kwanza njoni niko hifadhi ni mara akatuhifadhi kwenye sheli tukakaa. Akasema baada hapa sikilizeni mama zangu wapendwa, gari itakuja sasa hivi. Mara hapo ikaja lori akaliita akawaeleza, kina mama mnawaona jamani, hebu wachukueni. Sisi tukamlipa yule dalali pesa, tukapanda nani tukaondoka. Yule dalali akampa na dereva kama wenyewe wanajuana. Tulivyofika njiani yule dereva akasema nyinyi mnatoka wapi? Tukamwambia tunatoka msiba. Akasema hii hela yenu yarudishieni wote. Mnaenda mbali mpaka mfike Dar na usiku saa 9. Hii hela nakurudishieni na kupelekeni mpaka njia ya panda Bagamoyo, pale mtapata gari kirahisi. Ni kwa nini? Heshima waliotuona nayo. Tungevaa vimini unajua kingetokea nini?
Ni shida.
Kwa hiyo kuvaa hivi ni heshima, ni ladha, ni fahari. Mimi nikivaa chadori nasikia fahari hata kwenye magari. Na hilo joto wanalolisema hawalijui. Sisi tuliokaa nje tunajua joto maana yake nini.